Kwa majina ni Second Archbishop Okoth Okoyo. Mimi ni muombaji wa hii kanisa. Nilianza kuomba hapa kitambo na mpaka wakati huu naona mambo mengi, tena nasikia zingine kwa media na sijui mahali zimetoka. Sasa ningependa kuomba serikali yetu iingilie kati yetu, tujue ni nini inatendeka. Pengine kuna jambo ambacho kimejificha. Sisi kama viongozi wa hii kanisa hatujui tunatoka wapi. Mkubwa wetu kila mara ni hii, hii kitoka ni hii, hii ingine kitoka ni hii. Sasa tunashindwa hizi maneno zote zinatoka wapi. Pengine kuna mtu amejificha nyuma yetu. Tunataka kujua ni nani analeta hili maneno kwa hii kanisa letu. Hizi makaburi tunasikia kwamba ziko kwa hii kanisa. Sisi kama viongozi wa hii kanisa hatujui zinatoka wapi. Mapolisi walikuja hapa, wamevunja makifuli, wamevunja mlango, wameharibu vitu zetu na hawakupata chochote zenye inamaanisha kwamba tuko na makosa ya kufanya. Hapa sisi tumekaa na amani, tunaombewa na hakuna msitu ambayo unaweza pata kwamba tumezika watu yenye unaweza linganisha mali zilipatwa huko Shakahola. Sisi hapa tumejua tunaomba Mungu, tuko na kanisa la kuomba Mungu. Hata serikali yenyewe huwa wanakuja hapa wanaomba na sisi kila mara, tukiwa na sherehe wanakuja hapa. Sasa tunataka kujua, mimi kama askofu mkuu wa pili wa hili kanisa, ningependa kujua kwamba hii maneno inatoka wapi. Nimesikia kwamba polisi walikuja hapa na court order. Court order mimi sijaona. Na court order ikiwa polisi wanaenda mahali, inafaa tupate court order. Hiyo court order sisi, mimi mwenyewe sijaona. Sasa hatutaki mwenye anatusumbulia mkubwa wetu, waache akae na amani. Asanteni.
Okay. Wakati polisi wamekuja kupekua pekua na hawajawaonyesha hiyo court order ambayo walisema kwamba wanayo. Je, nyinyi kufikia sasa pia ni hatua gani ambazo mmechukua?
Sisi hatua chochote hatujachukua.
Na hayo makaburi ambayo wanadai kwamba yalipatikana, je, kama yapo ni ya kina nani na kuna idhibiti ama inaitwaje burial permit ambazo mnazo?
Mimi chenye naweza sema kwamba hao mapolisi wenye walikuja hapa, hao ndio wakuja watuonyeshe mahali makaburi ziko.
Okay. Sasa kuna swali lingine? Okay, swali tu la mwisho, labda wito wako kwa serikali ikizingatiwa kwamba makanisa sasa yameanza kuwindwa kila kuchao, wito wako kwa serikali ni upi?
Wito wangu kwa serikali, wakae chini na viongozi wa kanisa, wajue kanisa gani inaomba na ukweli na gani inaomba na uongo.
Sasa, any other question?
Haya mambo ya watu kufungwa ni uvumi tu ama ilikuwaje? Kwa sababu kulikuwa na habari hapo nyuma kwamba watu hufungwa nyororo nini. Sasa una yapi ya kusema kuhusu hiyo?
Kuhusu ya kufungwa watu mnyororo, mwendawazimu anapiga watu, analetwa hapa akiwa mwendawazimu. Unaweza mwacha? Uweze mwacha, na familia yao ndio amemleta hapa ili aombewe. Kuna wengine hata wanatupiga na mawe. Sasa lazima wawekwe mahali pazuri ili akili irudi chini kidogo.
Sasa, okay.
Holy Ghost Coptic Church of Africa. Mimi kwa majina naitwa Daniel Amos Okech. Mimi ni First Archbishop of the Church. Hili maneno ambaye tunasikia kwa redio, kwa vyombo vya habari, kuna zingine hatujui inatoka wapi. Na kwa saa hizi kuna ma investigations inaendelea. Pengine kuna jambo imepelekwa kotini, Hatuwezi ongea mambo mingi sababu pengine mambo iko kwa koti. Sasa serikali ndio wafanye uchunguzi wapate ukweli, lakini mimi najua kanisa letu la Holy Ghost Coptic Church of Africa, we are a peaceful church. Tunaomba Mungu kwa njia ambaye Yesu Kristo alitufundisha tuombe Mungu. Hakuna machanganyiko. Mtu akiletwa akiwa mgonjwa ama akija akiwa mgonjwa, si waendawazimu peke yao. Kuna ugonjwa mbalimbali ama shida mbalimbali. Hapo wanaombewa na wanarudi nyumbani wakiwa sawa. Thank you.
Kwa hivyo swali la mwisho kwamba hizi vurugu ambazo zimekuwa zikionekana sana, je, unaona kwamba kanisa labda linapigwa vita, na kama linapigwa vita unashuku ni nani anaweza kuwa anafanya haya?
Mimi naona kama kanisa inapigwa vita, na hapo ni serikali ndiyo afanye uchunguzi, sababu hao ndio wana all arms ya kufanya uchunguzi. Mimi nikianza kufanya uchunguzi, pengine nitasema ni fulani ndiye anawinda sisi, na hapo saa ingine nitasema uongo. Kwa hivyo serikali ndiye anajua, hakuna ma-CID na kila mtu wafanye uchunguzi na wajue. Lakini sisi kanisa letu ni kanisa Peaceful Church. Watu wengi ambao unaona hapo ni wale walikuja wakiwa na shida mbalimbali na wameombewa, sasa wamekaa kwa hii kanisa kama washiriki wa kanisa letu. Asante sana.
Swali na labda mna wakili ama advocate ambaye anawakilisha katika masuala ya sheria nyinyi kama kanisa?
Hiyo ni lazima. Institution kubwa kama hii hawezi kosa wakili. Tuna mawakili wetu.
I am an advocate of the High Court of Kenya. I am representing this church in several matters and several issues. In this particular matter, this is what I have to say. Holy Coptic Church is a church that is existing lawfully. It is registered by the Registrar of Societies, and it is operating lawfully in this country. As far as these allegations are concerned, I want to say that this church has nothing to hide. They have opened their gates and they are ready for investigation. The police officers came, they were welcomed. Even if they come tomorrow, they are still welcomed. The only thing that is done here is pray and pray and pray. This church believes in miracle healing. It does not matter what you believe in, but they do believe in miracle healing, and they have testimonies that there are people who have been healed here. The church is operating lawfully. Let me talk about the graves that we are talking about here. There was a court order which gave, there was a warrant, a search warrant, which gave the policemen and everybody who was coming here permission. But it was limited to finding out that are there any people here who have been held captive against their will. The doors were opened, the policemen came, they looked everywhere, they did not get any such persons. However, the police went around picking some workers who were working around here and took them away, claiming that these workers were the people they were looking for. I want to say that, yes, there was an order, there was a warrant, but they went beyond what they were given. They did not come here to look for graves. Then in the evening, members of the church noticed that news item. No one was even talking about graves when these people came. But in the evening, there were reports that makaburi yalipatikana. Ukizungumza juu ya makaburi, ni makaburi mangapi?
Sasa kanisa hili limetamauishwa sana na hiyo kulinganisha kanisa hii na ile kanisa ya Shakahola. You cannot even start comparing the two. That this church can be compared to a church that has done. Halaiki ya watu ni watu wengi. Kama kuna watu wamezikwa hapa, ni watu wachache, na ni watu ambao wanaitwa nuns, ni watu ambao walijitolea kufanya kazi hapa kanisani, na waliandika chini kwamba wakikufa wazikwe hapa, kwa sababu hawakuwa na mahali pa kwenda. Nuns are people who have given their lives to Christ. And this is not the first time. You go to any church. I will give an example of Henry Okulu, bishop. Where was he buried? Go to Ramba. He was buried in the church compound. So the investigation must have started with those few people. If there are four, questions were never asked of who is this and how was this person buried. When we talk about Shakahola, we are talking about 400 people. And then now we are comparing that to this church. So, ladies and gentlemen, you're only gentlemen. We don't have ladies in this team. As a church, my clients are saying this. They are not happy with the news coverage that we saw on the television, KTN and Citizen. Because when you compare people, a church that is lawfully existing and that has done its duty to God and to its city and to its country, you compare them to a church, to a criminal, and even Mackenzie, he still has to go through the legal process. And as a church, we are going to look at those clips again. Those are my instructions. And if there's need for us to go to court and file a suit on defamation, we will do that. Because there's no way this church cannot be compared to Shakahola. It is different. If there's anything, please, my clients are saying, come back and investigate them. They are not afraid to be investigated. I'll take questions.